Lazima nihubiri, nilete watu kwa Yesu. Baba, nimekuja kwako siku ya leo, nataka kula meza ya Bwana, na wiki mzima au mwezi mzima kuna mambo ambayo nimefanya kulingana na Wakolosai 3 mstari wa 3, mwili wangu umekufa, uhai wangu umefichwa ndani mwa Yesu. Zaburi 103 mstari wa 3, nisamehe dhambi zangu zote na unikomboe na kaburi, unioshe na damu yako ya dhamana, sawasawa na Ufunuo Yohana 1:5. Damu ya Yesu initakase ninapokula mwili wa Kristo, isiniletee hatia na mapiko. Yoeli 2:12, nimerarua moyo wangu, nimemrudia Bwana, nisamehe dhambi zangu zote, kwa kuona, kwa kusikia, kwa kutenda, kwa kusema, kwa kuwaza mawazo mabaya. Naomba Yesu nisamehe na unitakase na unioshe na damu yako ya dhamana. Kwa hiyo naamuru mapepo mliokaa kwa tumbo au kwa kichwa au kwa mgongo, na waamuru muondoke kwa jina la Yesu. Na waamuru muondoke kwa jina la Yesu. Ninapokula mkate na kunywa damu ya Yesu, ninahesabiwa kuwa haki na nimesamehewa dhambi zangu zote na nimefanyika kuwa kiumbe kipya. Kuanzia leo hii mimi ni kiumbe kipya. Kuanzia leo hii hakuna mashtaki ya shetani, hakuna mahali atanishtaki tena, hakuna madai ya shetani juu yangu. Nimesafishwa na damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Funika maisha yangu, funika nyumba yangu, funika kazi ya mikono yangu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ikuoshe, ikutakase, ikusafishe, iondoe mikosi na balaa na nuksi, siondoke ndani mwako kwa jina la Yesu. Sema asante Yesu. Kama vile tumesimama hivi, utakariri mstari mmoja. Waebrania 12:20 inasema damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya Abeli. Damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya ukoo, kuliko damu ya ukoo. Kwa hiyo damu ya Yesu kuoshe leo hii. Yoeli 3:21, damu ya Yesu kuoshe leo hii. Hata kama kuna vitu vimejificha ndani mwako, damu ya Yesu ikuoshe leo hii. Amen. Uko tayari? Uko tayari kupokea meza ya Bwana?